Morning, huyu ni Ken hapa katika KenTech Construction. Karibuni tena kwa KenTech Construction. Kwa wale ambao mnaendelea kushare, kulike na kusubscribe, asanteni sana na muendeleeni hivyo ili niendelee kuwapea ripoti ambazo zinaendelea. Nilivyowaambia hapa niko Sabatia. Sabatia ni upande wa Vihiga, na hapa kulikuwa na project ya 3 bedroom house ambapo ilikuwa ni standard, sio ile maisonette, ni 3 bedroom a standard. Room zake ni ndogo ndogo, na tulianza roofing on Tuesday after completing ile kazi ya Njoro. So hapa tumeendelea vizuri, tunasonga, project inasonga, na leo nataka niwapee cost ya hii kazi. Kwa wale mafundi ambao mnaweza kuwa mna view hii, ambao mnafanya kazi, unaweza wonder kwa nini mwenye hii kazi akaenda akatafuta fundi mwingine na wewe ulikuwa ama kuna fundi mwingine. Vitu ambazo mnafanya ndio zinapea client woga. So some things like kuna vitu kama hizi. Huyu fundi ambaye aliyejenga hapa alipewa kazi, na kama kawaida site inaanza na choo, najenga ukuwe na choo ili watu wakiwa wanajisaidia hivyo. So that fundi was given a chance kufanya kazi, na ukijengea mtu kitu kama hii, ukimpea matokeo kama hii, if you can't show trustworthy competence on a small structure like this one, the owner hawezi kukutrust na hii. So that's why kitu kama hii inapea mtu wasiwasi. This is his money, his or her money. Hii ni mabati, hii ni mbao, hizi ni vitu zote ni pesa. We mwenyewe unalipwa pesa, na hii ndio kitu unatengeneza, haiwezi mfanya kutrust na kazi nyingine. Sasa leo tumefika hapa, ni siku ya nne, naendelea na roofing. Hii nyumba tunatumia mabati kutoka Roman Royal Factory mabati, na mwenyewe alinunua, initially ilikuwa atanunua Roman tile, lakini alinunua Versatile ya Royal. So leo nataka niwape breakdown ya hii roofing. Hii roofing vitu zake averagely, hii roofing inachukua mbao futi 4,000 za 4x2 na 3x2, ambapo hiyo ni kama ukienda kununua approximately it is 100,000 pesa ya kununua mbao timbers za roofing. Iko na fascia board zile tutaweka huku kando, hizi nazo pia, yani nakupea approximate if you buy hizo fascia board inachukua 20,000, that is 120. Kuna msumari za 27, alafu unakuja kwa mabati. So ukipiga hesabu ya hii nyumba vizuri, kulingana na mimi experience yangu ya ujenzi, vile nafanya hii kazi, hii roofing ukitumia mabati kama hayo ya Versatile ama Roman tile, hiyo tile series, hii roof peke yake inakucost 400,000. That's the reality. Hakuna haja nikwambie kitu alafu wakati utaanza kujenga unajipanga na inakulemea. Ndio maana huwa tunasisitiza kama una pesa yako kidogo, anza kupanga material. Panda miti, pasua, tengeneza mabati, lipa polepole, weka kwa store. Ukisha stock, nunua msumari, vitu ambazo haziwezi haribika. Kisha sasa tafuta leba ya fundi na umuite. So hii nyumba ukitumia mabati ya Versatile ama hiyo tile series, hiyo mabati baba yao, one of the hizo companies, itakucost 400,000 kumaliza hii roofing. Lakini ukitumia normal corrugated, hizi normal zenye ziko na color ama box profile, hii nyumba inachukua 85 pieces ya mabati, na hiyo saizi ni 1700, ambapo itakukaribu karibu 150 pamoja na ridges. Na ukiongea mbao nazo pia zinapungua kidogo, kwa sababu aina hiyo ya mabati huwa inatumia mbao chache. So ukitumia hiyo inapunguza gharama kidogo na inaifanya inakuwa around 250. So hii nyumba tofauti ni hiyo mabati. Mabati ndio iko ghali. Ukibadilisha mabati na utumie hii mabati ya normal corrugated ama box profile, hiyo Cover Max ama Max Cover, hiyo yote Gharama yake inarudi chini kidogo. Na ukitumia sasa hii normal, unajua pia unaweza jenga hii nyumba na utumie normal mabati kama hizi zetu Dumuzas, na kama huyu jirani alitumia hizi normal. If you use the normal mabatis, hii nyumba inaweza kugharimu kama 200,000 bure hii roofing. So hii nyumba general, in a summary, a three bedroom house kutoka chini hii huwa inachukua kama unajenga na matofali peke yake, bricks, hizi bricks inakuchukua around 10,000 bricks, na 10,000 bricks kwa bei ya huku ya average ni 8 90,000. You use 90 bricks, unachukua mchanga tipa mbili ambapo itacost kama 60, unachukua simiti na nini. Kwa ufupi kutengeneza this skeleton hapa, unajua nyumba bado inaongea Kiswahili. Kuna mawe, kokoto, mchanga. Nyumba bado hapo huwa si ghali, lakini ikianza kutumia lugha ya Kiingereza D10 rods, windows, hapo nyumba huwa sasa finishing, gypsum nini huwa iko ghali. So to make this structure kusimama hivi, my people, ukiwa na 900 hii structure inasimama, inawekwa mabati and you start owning a dream home. So nyumba ikishawekewa roofing, hiyo sasa ni nyumba. Kabla iwekewe roofing, hiyo bado ni skeleton ya house, lakini ikishawekewa roofing ni nyumba. Kwa ule hata atakuwa na ugumu, ukiweka dirisha, unamfanya finishing ya bedroom moja, unaanza kuishi, maisha inasonga mbele. So hapa there is a big thing coming. Natarajia in 2 days time nitakuwa naweka mabati. You can see the height of the roof vile iko very stiff, inachukua matokeo mazuri. Maji yakija, mvua ikijenga, yana flow yenyewe, ikinyesha maji yanateremka, hakuna leakage. Hapa it is my duty to make sure that everything inatoka according to the plan. So my client satisfaction is my priority. Na make sure hapa mambo yametokea mazuri. We create a difference in this area. Our house becomes unique. Mambo yetu inakuwa special na we close the chapter and move to the next project. That's our duty. Na mimi nikiwa hapa nilivyowaahidi, lazima mambo yakuwe mazuri, mambo yang'are. Thank you. Continue watching and I'll continue giving you more updates about this project. Thank you.